Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, nikwambie jambo la muhimu sana na la msingi sana kwenye maisha. Kuna elimu kubwa tunaweza kuipata kwa watu waliofeli kuliko kwa watu waliofaulu. Tuna mambo mengi na ya msingi tunaweza kujifunza kwa watu waliofeli kuliko kwa watu waliofaulu. Watu waliofaulu wana nafasi ndogo sana ya kukuambia ukweli juu ya mambo waliokabiliana nayo kwenye maisha yao wakiwa wanaelekea kwenye kufaulu kwao, juu ya changamoto na vita na kushindwa walikopambana nako walipokuwa wanaelekea kwenye kufaulu kwao. Lakini watu waliofeli wana uwezo mkubwa wa kukuambia sababu zilizosababisha kufeli kwao, ikiwa ni moja kati ya utetezi wao katika kufeli kwao. Ukikutana na mtu aliyefeli, ana uwezo wa kukuambia kwamba bwana, kulikuwa kuna mambo muhimu sana nilikuwa napaswa kuyafanya, lakini sikuyafanya, ndiyo maana nikafeli. Kulikuwa kuna mambo sikupaswa kabisa kuyafanya, lakini nikayafanya, ndiyo maana nikafeli. Ukikutana na mtu aliyefeli, ana uwezo wa kukuambia kwamba niliwahi kupata wakati sahihi kabisa, kuna mambo sahihi nilipaswa kufanya, lakini nikayafanya kwa wakati usio sahihi, na kuna mambo yasiyo sahihi ambayo sikupaswa kuyafanya, nikayafanya kwa wakati sahihi, nikajikuta nimekosa matokeo sahihi. Mtu aliyefeli anaweza kukuambia kuna mambo sikutakiwa kabisa kabisa, kuna mahala sikutakiwa kabisa kwenda, kuna mahala sikutakiwa kabisa kufika, lakini mimi nilienda, na kuna mahala nilitakiwa kabisa niende, lakini mimi sikwenda. Huyu aliyefeli ana uwezo wa kukuambia ukweli wa kufeli kwake, na ikawa ni elimu inayoweza kukusaidia wewe kutotembea kwenye njia zake, kutotembea kwenye makosa aliyoyafanya yeye. Ndio maana tunasema ukikutana na waliokutangulia una nafasi ya sehemu zingine kutembea kwenye nyendo zao na sehemu zingine kukwepa kwenye njia walizotembea wao. Kwa hiyo bado nasisitiza jambo hili, unaweza kujifunza kwa usahihi sana na ukapata faida kubwa sana kujifunza kwa mtu aliyefeli kuliko kwa mtu aliyefaulu. Kwa nini? Ni kwa sababu wanadamu tunaogopa sana kufeli. Kwa hiyo ile kule kuogopa kufeli, ni lazima uwe na taarifa zilizowafelisha wengine, inaweza kukusaidia sana kukwepa kufeli. Ukiwa na taarifa zilizosababisha wengine wasifanikiwe, una uwezo mkubwa wa kukwepa kutembea kwenye njia zilizowasababisha watu wengine wasifanikiwe. Ukikuta kuna mtu mwingine anakuambia tu kwamba mimi ilikuwa ni uvivu ndio ilikuwa sababu ya kutofanikiwa kwangu. Kwa lugha nyepesi, unaweza kupambana wewe na uvivu. Mtu mwingine anaweza kukwambia mimi kwangu ni uzembe tu, nilikuwa nazembea kwenye baadhi ya mambo. Unajua, kumbe uzembe ni mlango wa kuferi kwangu. Mtu mwingine anakuambia bwana, mimi ilikuwa ni kutojali muda, mimi tatizo langu ni kutojali muda, nilikuwa sizingatii muda. Hizo taarifa huwezi kuzikuta kwa waliofaulu. Waliofaulu atakwambia tu, unajua nilikumbana na changamoto nyingi lakini nikazishinda. Atakwambia tu usione hivi, na mimi niliwahi kupitia matatizo, usione hivi, na mimi niliwahi kukabiliana na vita, niliwahi kukabiliana na changamoto. Lakini anaweza asikwambie in details. Lakini huyu aliyeferi atakwambia na kukwambia, bwana, usinione niko hivi, niliwahi kupambana sana, lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba bwana, nilikuwa sijawekeza juhudi yangu, nilikuwa sijawekeza muda wangu, nilikuwa sijawekeza niliingia kwenye kufanya mradi huu bila utafiti. Niliingia tu kwenye mradi huu ni kwa sababu nilisikia tu bwana, huu mradi unalipa, na mimi nikaingia nikafanya mradi huu, lakini nilikuwa sijafanya utafiti wa kutosha. Unagundua aha, kumbe kutofanya utafiti ni moja kati ya mlango unaweza kunifelisha. Kwa hiyo unaamua kuchukua hatua wewe ya kukwepa kile ambacho mwenzio ama hakukifanya, wewe unakifanya. Kile ambacho mwenzio ama alikifanya na kikaleta uharibifu, wewe unakikwepa, hukifanya. Ndio maana tunasisitiza kwamba waliofeli wanaweza kuwa na elimu bora ya mafanikio yako.